Habari yako?
Nzuri bro.
Shida yako huwa inakuwa ni nini? Hivi hamwezi mkaangalia kuta nyingine zote huko mpaka mje mtumie huu ukuta wangu kama sehemu ya makutano,
Samahani bro.
eh?
Samahani.
Kila siku na kuona hapa unakuja kumsubiria huyo sijui mtu wako hapa. Hivi hamwezi mkatafuta kuta ambazo hazitumiki mkazitumia hizo? Kila siku lazima mje kwenye ukuta wangu hapa.
Nisamehe bro.
Si huko ndani tunaishi kwa shida, malumbano kila siku. Kumbe kuna watu wanakutana na kufanya maovu hapa nje. We huoni hii nyumba watu wanaishi hapa?
Nisamehe basi.
Watu wanaishi humu ndani. Maanake unavyoendelea kushiriki matendo ya ajabu hapa, mnatupa laana. Alafu wewe unaonekana ni kijana mdogo kabisa. Huwezi ukatafuta hata shilingi 15,000 ukatafuta loji mkaenda mkapenzika huko, mpaka mje mfanyie kwenye korido, kwenye kuta za watu, mwisho kuta ikuangukie, mfe hapa, tuonekane watu tumekula, tumetoa kafara, mmefia kwenye kuta za watu. Okay, what if mmefanyana hapa, mwenzio amezimia, utatuita huko ndani? Alafu wewe si mtoto wa mzee Mgidange hapa, mtoto wa mchungaji, alafu unakuja kufanya maovu usiku hapa, umeacha wenzio wanafanya maombi huko nyumbani, eh?
Nisamehe basi.
We unapenda sana uzinzi, sio? Uzinzi sio mzuri. Kuna gonjwa jipya limekuja, sijui umelisikia, lina V mbili na U moja mwishoni, VVU. Mtaugua, mtakufa. Kuna kisonono, kuna kaswende, kuna gonolea, eh? Angalieni maendeleo, sio kukutana kwenye kuta huko na kufanya zinaa ngono zenu. Sasa huu muda umemsubiri mwenzio hapa hajatokea, umeng'atwa na umbu sana, unatakiwa urudi nyumbani sasa. Urudi nyumbani, si tunashindwa kufanya mambo ya msingi ndani.
Asante bro.